Unahitaji ufunguo mdogo kufungua kufuli kubwa. Mwalimu mwenye motisha ndiye ufunguo wa matokeo makubwa ya kujifunza. Fikiria wanafunzi 160 hadi 170 ndani ya darasa moja, lakini bado kuwe na matokeo mazuri ya kujifunza. Hii ndiyo nguvu ya mradi wa KiuFunza. Mwalimu hupata motisha, pesa taslim juu ya mshahara wake baada ya wanafunzi wake kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Mwalimu Bukuru Mbilizi ni miongoni mwa walimu vinara wa KiuFunza. Alipata motisha ya shilingi milioni 1,900,000 mwaka 2020 na zaidi ya shilingi milioni 2 mwaka 2021. Sasa nini siri ya mafanikio yake?
Mikakati ninayotumia ni kuhakikisha natafuta muda wa ziada kuwafikia wale watoto ambao wana uelewa hafifu, lakini vile vile natafuta zana mbalimbali zinazonisaidia mimi kuwaelewesha watoto. Kwa mfano, naona kitabu hiki hapa ni kitabu cha ziada, kimeandika jifunze kusoma. Lakini kuna kitabu kingine tena ambacho kinasaidia, kimeandika anza kusoma na kuandika. Kitabu hiki ni kizuri sana kwa mtoto kujisomea na kuelewa kwa wepesi. Kwa hiyo najikuta kwamba ninapovitafuta hivi vitabu nawagawia watoto na wazima, ili watoto wakasome nyumbani na watoto wanasoma na kuelewa.
Wingi wa watoto darasani katika shule nyingi za umma si jambo geni, lakini walimu katika mpango wa KiuFunza kwao hii ni fursa ya bakshishi kubwa ikiwa watoto wengi zaidi watamudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kama mimi na wanafunzi 131, na uwezekano wa kumfuatilia mtoto mmoja baada ya mwingine kulingana na vipindi vyenyewe inakuwa kidogo na ugumu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, wale wenye uwezo mdogo ndio nakuwa nao na pakeji yao tofauti na wale wenye uwezo mkubwa, ili waende sawa. Alafu tutakuja kukutana kwenye wale wenye uwezo mkubwa na pakeji yao. Lakini ndani ya muda wa miezi 3 wote wanakuwa wameshakuwa pamoja na wameendana pamoja. Kwa hiyo wanakuwa hata kama utawapa maswali wanaenda pamoja.
Kuna upekee kwenye majaribio ya KiuFunza. Hutumia seti ya mitihani yenye maswali tofauti, lakini yenye kupima stadi zinazofanana.
Wangapi wanajua leo kuna mtihani wa KiuFunza?
Kipindi tunaenda kuwapima wanafunzi, hatuendi na mtihani mmoja. Tunakuwa na seti 10 za mitihani ambayo inalingana viwango vya ugumu na zinakuwa random assigned kwa wanafunzi. Mtahini mwenyewe hajui mwanafunzi atatahiniwa kwenye mtihani gani kati ya ile 10 tulionayo. Na hicho ni kipimo pia kizuri kwa sababu sio swali lile lile, ni maswali tunapima uelewa na ujifunzaji. Kwa hiyo swali linalopima kujumlisha sio lazima 2 kujumlisha 3, 2 kujumlisha 3, 2 kujumlisha 3, 3 kujumlisha 4, bado unapima kitu kile kile. Hii inatusaidia kwamba hatuhitaji sana mara nyingine wasimamizi wengi, hauhitaji kuwa na bunduki na maaskari, kwa sababu mwanafunzi anayejaribu kuibia kinachofuata atapoteza na atapoteza bakshishi ya mwalimu.
Tumeweza kutengeneza mitihani ambayo inaendana na matakwa ya KiuFunza. Kwa hiyo tumekuwa tukichapisha mitihani halafu tunawagawia wanafunzi wao wenyewe wanafanya. Kwa hiyo wanakuwa na mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo yale mazoezi ndio yanawafanya wale watoto waweze kuzoea kwanza mitihani, wasio waoga. Pengine wanapoona walimu wengine tofauti na wale walimu ambao waliwazoea madarasani, basi imeweza kuwafanya wale watoto kwa kweli wafanye vizuri katika mitihani yao ya mwisho.
Motisha ya KiuFunza sio kwa walimu pekee, bali pia shule inayofanya vizuri hupata shilingi milioni 9 kama motisha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake.
Vigezo vyake ni kwamba hiyo shule hapo awali ilikuwa haifanyi vizuri, lakini baada ya mradi wa KiuFunza kuingia imeonyesha matokeo mazuri. Tunalinganisha mitihani iliyopita ya KiuFunza na mtihani ambao tumeuleta mwaka huu, ikionekana wale wanafunzi wamefanya vizuri zaidi, basi hiyo shule inapewa bakshishi.
Baadhi ya shule zilizonufaika na motisha ya miundombinu ni pamoja na Songa Mbele mkoani Kigoma, walioamua kuongeza darasa ili kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Shule ya msingi Kibirizi mkoani Kigoma na Ndaoya mkoani Tanga wakaamua kununua vifaa vya kielektroniki kama mashine za fotokopi na kompyuta kwa ajili ya shughuli za kitaaluma.
Kwa muda huu ambao nimekuwa katika mpango huu, nimejikuta mimi mwenyewe najituma zaidi kwa ajili ya kutafuta bakshishi hiyo. Lakini ninapojituma kwa kutafuta bakshishi hiyo, nafanikisha wanafunzi wangu wanaelewa kwa kiwango cha hali ya juu.
Na tunashauri kwamba hii programu iendelee kwa sababu tumeona mafanikio chanya kwa wanafunzi wetu.
Kwa zile shule ambazo zilipata huu mradi, wale walimu walifaidika kwa kiasi kikubwa. Walikuwa na moyo wa pekee wa kuwapenda zaidi watoto wao.
Hii ndio nguvu ya KiuFunza inayoleta msukumo wa ndani wa mwalimu kuipenda kazi yake.